Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kongamano. Kongamano letu ni kongamano la kitume. Karibu sana, na tunaenda kuongelea kuhusiana na uhusiano wako na Mungu ni mguso na upako mkuu, au kwa Kiingereza your relationship with God is a great impartation and anointing. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu likarabosa takaramanda ya sika, liinuliwe jina lako wewe Bwana. Ninakushukuru kwa nafasi hii na kwa muda huu ambao umetupa appointment ya kukutana na wewe kwa habari ya kusikia kutoka kwako, kwa habari ya kusikia neno lako. Karibu Roho Mtakatifu, zungumza nasi, sema nasi, tuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Uhusiano wako na Mungu ni mguso na upako mkuu. Your relationship with God is a great impartation and anointing. Mara nyingi sisi kama Wakristo tunapenda kutafuta impartation au tunapenda kutafuta upako, mguso kutoka maeneo mbalimbali. Tunapenda kutafuta upako na mguso kutoka kwa watumishi wa Mungu, kutoka kwa, sisemi kwamba ni mbaya, lakini hakuna upako wenye nguvu, hakuna impartation yenye nguvu kama unapokuwa na uhusiano na Mungu. Unapokuwa na uhusiano na Mungu, hiyo ndio impartation kubwa sana, ndio impartation ambayo haitatoka kwako. Ndio hapo sasa unakuwa kama kisima, unakuwa kama kisima kwa sababu umepata ule upako na ule mguso kutoka kwa Roho Mtakatifu. Unakuwa kama kisima, watu wanaanza kuchota kutoka kwako, watu wanaanza kuchukua kutoka kwako, kwa sababu sasa umepata ile impartation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tukiwa na uhusiano na Mungu, na ni muhimu sana kutafuta huo uhusiano na Mungu, kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta uhusiano na Mungu, ni kwamba unamtafuta Mungu, unatafuta uwepo wa Mungu, unatafuta ukaribu na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta ukaribu na Mungu, ni muhimu sana kutafuta ule uhusiano na Mungu, kwa sababu unapokuwa unatafuta uhusiano na Mungu, ndipo utakapoona mpenyo kwenye maisha yako, ndipo utakapoona mambo ambayo yale yalikuwa yamefungwa, yale ambayo yalikuwa yamefungika, ni kama kulikuwa hakuna mpenyo tena, unaanza kuona mpenyo kwa sababu ya ukaribu ulionao na Mungu. Kumbuka, huwezi ukakaa karibu na Mungu ukabaki kama ulivyo. Haiwezekani kabisa ukakaa karibu na Mungu alafu ukabaki kama ulivyo. Lazima ubadilike. Kumbuka sababu na lengo ya kazi ya msalaba. Kwanza ilikuwa ni ukombozi. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini ilikuwa ni kurejesha mahusiano yetu na Mungu. Hiyo ilikuwa ni sababu ya pili, kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo unapoanza umerejea una uhusiano na Mungu, lakini unapotaka sasa kuanza kuimarisha ule uhusiano, ni kuimarisha uhusiano ni kazi yako wewe. Yaani unatakiwa kuimarisha uhusiano ambao tayari unao na Mungu. Kwa hiyo unapoanza kuimarisha, ndio hapo sasa tunakuwa tunatofautiana. Tunatofautiana, wote ni wana wa Mungu, wote tuna uhusiano na Mungu, wote tunahusiana na Mungu, lakini tunakuja kutofautiana kivipi? Tunakuja kutofautiana kwa namna ambavyo tunamtafuta huyu Mungu. Tunamtafuta Mungu katika viwango tofauti. Kwa hiyo tunakuja kutofautiana hapo katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatofautiana pale ambapo tunautafuta uhusiano sasa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunawezaje kuimarisha uhusiano na Mungu? Na leo ni kuna points mbalimbali ambazo nimekuwa nimeziandaa za namna ya wewe kuimarisha uhusiano na Mungu. Kitu cha kwanza cha muhimu sana ni utulivu na kuwa na muda wa kusikia. Utulivu na kuwa na muda wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye utulivu unakuwa na utulivu kwa namna gani? Utulivu uko aina nyingi. Kwanza unakuwa na utulivu kwa namna ya kupeleka imani kwa Mungu badala ya kutumia nguvu zako. Unapeleka imani kwa Mungu badala ya kutumia nguvu zako. Hebu tuangalie kwenye ile Zaburi 46 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Kuwa utulivu kwa Kiingereza ni kuwa still au be still. Sasa Biblia ya Kiingereza, Kiswahili unasema acheni, lakini Biblia ya Kiingereza inasema be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Sasa unapoambiwa Roho Mtakatifu au Mungu anaposema be still and know that I am God, anamaanisha nini? Kwamba kuna wakati unakuwa katika hali fulani ngumu au hali ya maswali au hali ya kujiuliza, hali ya kutafuta majibu, na katika kutafuta kwako majibu au katika kukutana na ile situation ambayo umekutana nayo, kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ambayo unatamani uingie mwilini ili uweze kuyaconfront, lakini Mungu anasema tulia, nitakuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Kwa hiyo unapokuwa una exercise utulivu katika storm, katika mawimbi, unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Lakini unapochukua hatua ya kibinadamu, kuconfront kibinadamu na kuto kumuinvolve Mungu katika lile jambo, unaanza kupanua ule uhusiano wako na Mungu, yani unaanza kuweka uhusiano wako na Mungu mbali. Kwa hiyo neno la Mungu linasema be still and know that I'm God. Kaa tulia. Sasa unapokuwa unatulia inamaanisha kwamba kuna namna fulani unaamini kwamba Mungu anaingilia kati. Kuna namna fulani unaamini katika hii situation Mungu atanitoa. Kuna dada mmoja hivi, yeye alikuwa anafanya kazi mahali fulani na alijua kabisa kwamba sasa hivi mkataba wangu unakaribia kuisha, na alikuwa ana wasiwasi sana kwa sababu anajua kabisa kuna mambo mengi ambayo ninatakiwa niyafanye huko mbeleni. Kuna kodi sio za kulipa, kodi ya nyumba, kuna watoto wa kuwapeleka shuleni, kuna mambo mengi ambayo yako mbeleni. Alafu ndio unaambiwa utafukuzwa kazi, unaona mkataba umeisha. Mkataba ule ukaisha, akaachishwa kazi. Alivyoachishwa kazi na anaangalia, nimeachishwa kazi, hii ni Novemba, Januari kuna ada za watoto, Januari ninatakiwa kuna marejesho fulani natakiwa niyafanye. Januari hiyo hiyo kuna mambo mengi ambayo nataka niyafanye. Kuna kodi ya nyumba natakiwa kulipa. Ni mwanzo wa mwaka, kuna mipango mingi iko hapo. Kwa hiyo ni namna ambayo kama ni mtu angekuwa ni mtu mwingine angechanganyikiwa. Lakini akatulia, akasema Mungu, mimi najua wewe hujawahi kufeli kwangu. Ninajua utanitokezea, najua utanishindia. Na Mungu alimuonekania, Mungu alimtokezea. Na leo hii kwako wewe ambaye unasikiliza neno la Mungu siku ya leo, ninakwambia tulia. Kwa sababu unapotulia unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Na unapoimarisha uhusiano wako na Mungu, Mungu anaenda kukufanyia. Katika hiyo hiyo unayoona kwamba ni storm, katika hilo hilo ambalo unaliona sasa ni gumu, unaanzaje, unafanyaje, Mungu anaenda kukuonekania. Haleluya. Mungu anaenda kukuonekania. Tulia ukauangalie mkono wa Mungu unavyokutetea. Wewe unatulia kwa kuamini kwamba Mungu anaenda kutenda, lakini katika kuamini kwako unachukua hatua ya kuomba, unachukua hatua ya kushukuru, unachukua hatua ya kumsifu Mungu, lakini unachukua hatua ya kuendelea kumtumikia Mungu. Unachukua hatua ya kutumika. Kama ni kanisani, mtumikie Mungu. Kama ni kwenda kupanga viti, nenda kapange viti. Kama ni kwenda unasema mimi nataka niende nikasafishe kanisa leo, nataka nikafagie kanisa, nenda kafagie kanisa, nenda kafanye. Hakuna, haitakiwi, sio lazima mtu aende akwambie kwamba fanya kitu fulani. Mimi kuna kipindi nilikuwa tu natoka naenda zangu kanisani, nikifika pale kanisani naona kanisa ni kubwa, nikiona watu wa nani hawapo, nachukua zangu nani fagio, nafagia kanisa. Yaani najitolea tu nafagia kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Na nikishamaliza kufagia, wakati nafagia namwambia Mungu, hii ndio sadaka yangu leo natoa. Naomba uiangalie, hii ni sadaka yangu leo natoa. Kwa hiyo ninaenda naingia madhabahuni naomba. Nikimaliza kuingia madhabahuni kuomba, nachukua fagio nafagia, naambia Mungu nimemaliza, hiyo ni sadaka yangu nimekutolea leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukatulia, lakini pia una exercise nini? Imani katika kumsubiri Mungu. Haleluya. Lakini kuna kutulia Okay? Nilikuwa nataka kutoa mfano mwingine pia wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliuzunguka mji kwa utulivu kwa siku 6. Siku ya 7 wakapiga kelele. Siku ya 7 wakapiga kelele. Unajua kwa nini? Zile siku 6 za utulivu, Mungu alikuwa anaangalia hawa utii wao na imani yao. Watatii, wanaamini. Kwa hiyo ule utii wao ulikuwa unapimwa, imani yao ilikuwa inapimwa. Kwa hiyo walivyokuwa wametii na imani yao sasa imeinuka, Mungu anafanya kazi na nguvu zake kwenye imani, eneo lililokaa imani. Ndio maana Ibrahim alihesabiwa haki kwa tendo la imani. Kwa kumwamini Mungu tu, Ibrahim alihesabiwa kwamba ni mwenye haki. Kwa hiyo hata imani yako tu inaweza ikakuhesabia kwamba wewe unatakiwa kuwa uko entitled kwa habari ya jambo fulani. Kwa sababu ya ile imani uko entitled, yani unaweza ukapata kitu fulani, kwamba mwanzoni ulikuwa hawezi kukipata hicho kitu, lakini kwa sababu ya imani yako kwa Mungu, Mungu anasema ninaachilia, mwacheni achukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ile imani ambayo umeiweka. Haleluya, haleluya. Lakini kwenye utulivu ni ule utulivu wa kukaa kimya. Huo utulivu wa aina ya pili sasa. Utulivu wa kukaa kimya na kutafakari, kumtafakari Mungu. Haleluya. Kukaa na kulitafakari neno la Mungu, kukaa na kuanza kumtafakari Mungu. Yaani unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akasema, sasa mimi sasa naanza kutafakari nini? Wewe tafuta tu hata anza kumtafakari Ibrahim, baba wa imani. Kaanza tu kumtafakari Ibrahim, au anza kumtafakari Musa. Tulia kimya, kaa sehemu yako ya utulivu kimya, afu anza kumtafakari Musa. Au kaa sehemu ya kimya utulivu, afu uanze kutafakari namna Bwana Yesu alivyokaa katika mlima, akaanza kuambia kwa wanafunzi wake kwa habari ya nyinyi chumvi ya ulimwengu, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nyinyi. Yani unaweza ukaanza kutafakari kwa habari ya kile kana kwamba na wewe uko kwenye ile simu. Wewe unapoendelea kutafakari kana kwamba na wewe umo kwenye Biblia, ndipo hiyo ndio namna ya kutafakari na kutulia. Kwa hiyo hiyo pia inaimarisha uhusiano wako na Mungu, kwamba unakaa unatafakari, unakuwa kama vile uko pati ya neno. Umenielewa? Uko pati ya neno, unakuwa na wewe ndani ya neno. Unakuwa unatafakari mfano kitabu cha Mwanzo, unaanza kukitafakari kitabu cha Mwanzo kana kwamba na wewe upo. Ndio maana ya kutafakari. Yaani unakuwa na wewe unajiweka katikati pale unapoanza kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo na unakuwepo pale. Kwa hiyo ndio namna ya kuanza kutafakari. Unakiingiza ndani, alafu unaanza kumuuliza Roho Mtakatifu, hapa ilikuwa inamaanisha nini? Kwa hiyo unaanza kuwa na zile conversation za ndani. Na ukianza kuwa na zile conversation na za ndani, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaanza kukuelewesha, kukufunulia. Unaanza kuona mwanga. Unasema, kumbe hiki, kumbe hiki. Kuna mambo mengi unaanza kuona, unafunuliwa, unafunuliwa, unaanza kupata kama revelation. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna utulivu mwingine wa kumpa muda Mungu ili umsikilize. Unatakiwa kutenga muda wa kukaa kimya na kumsikiliza Mungu. Sasa kumsikiliza Mungu, narudi pale pale, unaweza ukawa pia ni kukaa na kutafakari pia neno la Mungu. Kuna kitu watu wanaita meditation. Kuna meditation za kidunia ambazo watu wanakaa kimya, wanaanza kuambiwa, hey, iangalie, tafakari pumzi yako, tafakari nini. Yaani wale ile ni ile meditation ni demonic, kwa sababu mnapokuwa mna meditate katika group, ikiwa yule anayekuongoza kwenye meditation ni mchawi, ni mshirikina, anawaingiza kwenye spiritual realm bila nyinyi kujua. Yaani mnakuwa mnafanya kama mnakuwa kwenye occult. Yaani mnakuwa kwenye nyumba ya mganga kienyeji bila nyinyi kujua. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu ambaye yuko upande wa pili wa shetani, lakini na wengi wanapenda sana kuwa kwenye mambo ya counselling za kidunia, meditation, psychology, nini nini, kwa sababu ni rahisi kumuingia mtu kwa namna hiyo, kwa sababu unakuwa umefungua nafsi yako, umeiweka wazi. Kwa sasa unapokuwa umeifungua ile nafsi yako kukaribisha cha kiroho kiingie ndani, ni nini kinaingia ndani? Kwa hiyo unapokuwa umeanza kumeditate sasa, umetulia na umeufungua nafsi yako, unaingiza nini? Kwa hiyo hapo ndo tunasema kuna meditation ya neno la Mungu. Una meditate the word of God, unaingiza Mungu, unaingiza Roho Mtakatifu ndani.
Lakini ukiwa na meditation tu, eti naenda baharini, eti nasema na naanza kufanya meditation pale baharini, kuna mapepo kibao yatakuingia, kwa sababu wanakuona wewe umekaa, umetulia, umefunua, umeisafisha nyumba kwa ajili yao, umeiweka conducive, kwa sababu wakiangalia ndani yako, Yesu hayupo, hakuna chochote kinachowatesa, hakuna moto, kwa nini sasa si unaona sasa hapa si penyewe sasa tumeshawekewa sehemu nzuri ya sisi kuingia kwa urahisi, wanakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia kwenye ile Luka 10:38 tunawamuona Martha na Mariamu. Bwana Yesu alikuwa ameenda kuwatembelea hawa ndugu wawili, Martha na Mariamu, kwa ajili ya kuwasalimia, na ilikuwa ni kawaida yake kufanya hivyo. Mariamu alikuwa Yesu akija, yeye anaenda anakaa chini, anaanza kumsikiliza jinsi anavyoongea, anavyomfundisha, anakuwa anamsikiliza. Martha akakasirika, akamwambia Yesu, kwa nini unamwacha nani ndugu yangu ananiacha anafanya kazi mwenyewe, anaangalia mimi nafanya kazi huku, nafanya pilika pilika za huku na huku, lakini yeye hanisaidii. Hebu mwambie aje anisaidie. Bwana Yesu akasema, Mariamu amechagua fungu jema. Sio kwamba kutumika ilikuwa ni sio sahihi au ni kosa, lakini muda wako mwingi usiwe kwenye kutumika, uwe kwenye kusikia. Muda wako mwingi uwe kwenye kumsikiliza Mungu zaidi ya kutumika. Kutumika nikimaanisha sio kwamba kutumika ni sisi watumishi wa Mungu peke yake. Kutumika ni wewe hata ambaye ni daktari, una huko hospitali unatumika. Wewe ni mwalimu na unatumika. Huko sijui unafanya kazi gani, unatumika. Benki, huko benki. Wewe ni mfanyabiashara, unapika mandazi, unapika vitumbua, unatumika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana namna yake ya kumtumikia Mungu pale alipo. Ni wewe tu kumkaribisha Mungu na kumwambia nitumie katika kazi yangu, na Mungu anakutumia kwenye kazi yako. Mungu anakutumia kabisa kwenye kazi yako. Mimi nilipokuwa kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, na kwenye hiyo ofisi tulikuwa tunatoa legal counselling, ushauri wa mambo ya sheria. Na nilipokuwa kwenye ile ofisi nilimwambia Mungu, mimi nataka unitumie. Ninapokuwa nafanya counselling, niletee watu ambao nikiongea nao watapata amani, lakini watakuwa kuna namna fulani wataondoka na majibu, kuna namna fulani wataondoka na tumaini, na kuna namna fulani watafanikiwa katika kile wanachokifanya. Kwa Mungu alikuwa ananitumia katika hiyo hiyo nafasi. Na nilikuwa nimeenda nikamwambia mtu ambaye alikuwa anatuletea wale wateja. Nikamwambia mimi, wewe ukiona mtu ana kesi yake ngumu niletee tu, wala usijali. Niletee. Kwa hiyo nilikuwa naletewa kesi ngumu, nilikuwa nawaletewa watu ambao walikuwa wanasema nimeshawahi kukaa nikaongea na mtu ananiambia kabisa yeye ni mganga wa kienyeji. Amekaa kabisa, mimi niko hapa, niko hapa, kaniambia unajua mimi ni mganga wa kienyeji. Sasa tunapokuwa tunafanya wakati mwingine tukiwa wanakuja mara nyingi wanakuja wanaweza kaja wa majambazi kwetu wakawa wanataka dawa, kwa hiyo ndo tunakuja tunakuwa tunawapaka dawa, tunawafanya nini, nakaa namsikiliza. Pale ninakutana unakuta mwingine anakuja anakuambia mimi unajua ninafanya kazi ya biashara ya kujiuza. Mwingine anakuja anasema unajua mimi mume wangu amenifanyia hiki, amenifanyia hiki. Kwa hiyo unaanza kumpa tumaini, unakuwa unaongea naye, anaondoka pale akiwa na tumaini kubwa sana juu ya Mungu. Unamueleza kuhusu Mungu na Mungu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia kwenye kazi hiyo ambayo unayoifanya. Lakini katika kutumika kwako hakikisha una muda wa kutosha sana kusikia. Una muda wa kutosha sana kusikia neno la Mungu. Aidha neno la Mungu unalisikia kama unavyolisikia sasa hivi, au neno la Mungu unalisikia kwa kukaa na kusoma. Usikose kusoma Biblia. Kukaa na kusoma Biblia, lakini usiache kukaa na kuongea na Mungu. Na ukishaongea na Mungu unatulia kimya, unamsikiliza. Roho Mtakatifu anakaa katika utulivu. Hata sauti ile ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu inapokuwa inazungumza ndani yako, inazungumza kwa utulivu sana na kwa amani sana, na uwezo ukaiexplain. Yaani uwezo ukaelezea ile sauti ya Mungu inavyokuja. Ni tofauti na sauti inayotoka katika akili yako. Sauti inayotoka ndani ya Roho Mtakatifu ina amani fulani, alafu inakuja ghafla bila kutegemea, alafu inakuja sio kwamba ulishafikiria kwamba Mungu anaongea na mimi hiki. Inakuja tu bila wewe yani inakuja bila sio kwamba umeshajiandaa kuisikia hiyo sauti kama hiyo au kuisikia neno kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nyingi sauti ya Mungu inakuja pia kwa namna hiyo. Sauti ya Mungu inakaa, na kuna wakati maombi yako, kuna wakati ndio watu tunaomba kwa nguvu, kwa nguvu, lakini kuna wakati unatakiwa kuomba katika concentration. Yaani unakaa kimya. Kuna mtumishi mmoja napenda, alikuwa saizi ni marehemu, ameshaenda na Bwana. Alikuwa akifundisha kuhusu kuomba. Alikuwa anasema naomba wote tunyamaze kimya na wote tuombe taratibu.
Kwa hiyo wote mnakaa kimya, afu mnaanza kuomba taratibu, yaani hakuna anayemsikia wa pembeni yake anasema nini. Kwa hiyo unakaa unaomba kwa concentration. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukaomba kwa nguvu, ile inatupa charge, inakuchaji wewe afu inamchaji na mwenzio. Kwa hiyo anakuwa na nguvu ya kuomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba kwa sauti inakuchaji kuomba kwa muda mrefu. Lakini unaweza ukakaa na ukaomba hata kwa muda mfupi wa dakika 10, dakika 20, lakini kwa sauti ya taratibu na kwa concentration katika mahali penye utulivu. Utashangaa kuna namna fulani unaanza Roho wa Mungu anakuwa anazungumza na wewe. Kwa sababu nafikiri ukiangalia kwenye ile Wafalme wa Kwanza 19:12. Wafalme wa Kwanza 19:12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Kwa hiyo Mungu alikuwa kwenye sauti ndogo ya utulivu. Sasa hiyo sauti ndogo ya utulivu sio kwamba itakuja sasa pale ambapo kelele huku na huku kelele. Kuna wakati Mungu anataka ule utulivu, afu ndio unasikia sauti yake. Mara nyingi kukiwa na watu, kuna kelele, mic, kuna nini, kuna nini, sasa Roho Mtakatifu anaweza akatumia yule aliyesimama na mic sasa ili kuwapa ujumbe kwamba kuna mtu una tatizo 1 2 3, Mungu anasema 1 2 3. Lakini sio kwamba hawezi Mungu kuzungumza na wewe, anaweza kuzungumza na wewe ingekuwa uko kwenye uko kimya, sehemu ya utulivu, Mungu anasema na wewe labda nimekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo inaweza ikakusogeza karibu sana na Mungu. Mungu utasogea karibu sana na Mungu unapokuwa katika utulivu, na katika utulivu ambao nimeuzungumza huo wa hizo aina tatu. Utajikuta unakuwa na ukaribu na Mungu. Na unapokuwa na ukaribu na Mungu, you have to know kwamba Mungu atakupaka mafuta. Mungu sio kwamba anakupaka tu mafuta unapokuwa kwenye service fulani, kwenye eneo fulani peke yake. Mungu anaweza akakupaka mafuta unapokuwa hata peke yako. Kwa namna ninayokuambia, hata katika utulivu unaokuwa na kukaa na kumsikiliza, unashangaa tu kuna nguvu fulani ya Mungu inakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaweza kuimarisha uhusiano wetu na Mungu kwa dhabihu. Dhabihu, sacrifice kwa Kiingereza. Dhabihu ni kujitoa. Wengine wanasemaga ni kujitoa mwanga. Hivyo tunaonaga watu ambao kuna watu kwenye imani zao wanaamini wakijilipua wao pamoja na watu na kikundi fulani kingine cha watu wanapata thawabu na wanaenda mbinguni, wakifika huko mbinguni wanapata raha tele. Kuna watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo hiyo wanayoiamini hiyo inaitwa sacrifice, kwamba anajitoa, kwamba anajibomoa yeye na wengine anawaua. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita sacrifice. Sasa hiyo sio namna ya kimungu ambaye namwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna namna nyingi ya kujisacrifice. Namna ya kwanza ni kufunga kula, kwa lengo la kumfanyia Mungu ibada au kupeleka maombi yako. Kufunga au mfungo ni namna nzuri sana ya kuimarisha uhusiano wako na Mungu na kuwa na ukaribu na Mungu. Kufunga mara kwa mara, kufunga kwa kula, kwa kutokula. Sasa kufunga huku, najua kuna mfungo ule ambao unaitishwa na kanisa. Sasa ule mfungo ambao unaitishwa na kanisa, ukiona wewe husikii ndani yako kufanya, usifanye. Kwa sababu utapoteza muda, hata kama unataka maintain umbo lako, figa labda. Lakini unaweza ukapoteza muda tu kwa kutokula. Kwa sababu hakutakuwa na matokeo katika huo mfungo wako. Kwa sababu kwanza hujasikia ndani kuufanya. Kwa hiyo unafanya kwa sababu mchungaji kasema, sio kwa sababu Mungu kasema ndani yako au ndani yako unasukumwa kufanya. Kwa sababu unapopata ule msukumo, huo mfungo wako utakuwa na maana, kwa sababu katika kufunga kwako, funga yetu sio tu ya kulala na kukaa na njaa. Funga yetu ni ya kupeleka mahitaji kwa Mungu, lakini kufanyia Mungu ibada, kupeleka shukrani zetu kwa Mungu. Kufunga kunasababisha imani yako iongezeke zaidi. Umenielewa? Kunasababisha imani yako iongezeke zaidi, kwa sababu unaonyesha ni kwa namna gani unahitaji hilo jambo, ni kwa namna gani unataka kufanikiwa au hilo jambo liweze kufanikiwa. Ndio maana unaingia katika mfungo. Kwa hiyo kwenye mfungo pia unaimarisha na unasababisha ukaribu wako na Mungu.
Kwa hiyo ule mahusiano yako ya Mungu yanapoimarika sasa, ndio unaona ule ukaribu na Mungu, unaona anointing ya Mungu, unaanza kuoperate katika vipawa, unaanza kuoperate katika namna fulani. Ndio maana Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake walipokuwa wakikemea pepo na pepo hakutoka, Bwana Yesu akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hiyo iko kwenye Marko 9:29. Na mtu some ile Marko 9:29. Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. 28. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Ukiangalia kwenye Mathayo anazungumza kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo inategemea ni nani aliyeandika. Mathayo aliandika tofauti, kuna Marko ameandika tofauti, Luka naye ameandika maneno yake tofauti, lakini ukiangalia kwenye Mathayo naye ameandika kwa kufunga na kuomba, kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na ukisoma katika ile Isaya anasema lengo lenu la kufunga ni nini? Inatakiwa lengo lenu la kufunga iwe ni kufungua nira. Kwa hiyo kufunga na kufungua nira kunaenda sambamba. Kwa hiyo kuna wakati kuna mahali kuna kifungo, Mungu anakuongoza kwenye maombi ya kufunga. Kuna mahali kunakuwa na stronghold, kuna witchcraft, kuna mambo fulani yalitokea huko nyuma kabla wewe hujazaliwa, hata baba yako hajazaliwa na babu yako hajazaliwa. Kwa hiyo unapoingia katika ule mfungo ambao Roho Mungu amekuongoza, kuna kitu, kuna nira fulani inavunjika. Kwa sababu unapoingia sasa katika mfungo, kuna namna Roho Mungu atakuongoza namna ya maombi, ambayo sasa ukiingia kwenye hayo maombi kuna kifungo kitavunjika mahali. Kwa hiyo kwenye mfungo unaendana yani sambamba na kuvunja nira, kuvunja nira, kuharibu nira. Kwa hiyo tunapoingia katika mifungo, tunatakiwa kwanza tuingie tukiamini kwamba Mungu tayari ameyaona maombi yetu na tayari anajua tunaenda kuomba nini kabla tujaanza kuomba. Kwa hiyo tunapoingia katika kuomba, tunaingia katika imani. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu asante, umeshajibu. Asante kwa ajili ya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, najua unaenda kujibu. Asante kwa jambo. Unavyoendelea kumshukuru, Roho Mtakatifu ana take over, anaanza kukuelekeza sasa namna ya kuomba. Unaanza kuona Roho Mungu anaomba. Unaanza kuona unaanza kuchukua vitu ambavyo yani mambo ya imani wakati mwingine ni kama mtu akikuona anaweza akasema huyu amechanganyikiwa. Kwa sababu unaweza ukashangaa tu Roho Mtakatifu akakuongoza kukubeba tu hata hii Biblia na kuweka kichwani. Yaani Roho Mungu ameshakuongoza hivyo tayari. Roho Mtakatifu anaweza hata akakuongoza uchukue kitu fulani. Sasa hiyo akikuongoza wewe sio kwamba amemaanisha kwamba ukaongoza kanisa zima, labda wewe ndio mtumishi wa Mungu. Wewe Roho Mtakatifu akakuongoza, chukua mchanga, chukua mchanga, nenda kamwage kwenye ule mti. Sasa wewe ndio kakuongoza Roho Mtakatifu. Hajasema kwamba ukishamaliza hapo nenda kaiambie nani kanisa zima libebe mchanga. Hapo sasa ndio unaanza kuona watu wanaanza kusema wewe imani zingine zinaletwa, imani potofu zimeletwa. Wewe ni Roho Mungu akuongoza wewe peke yako. Kila mtu ana namna yake kutoka na kila mtu ana namna, labda Roho Mungu awe amekuongoza amekwambia waambie watoto wangu wafanye 1 2 3. Lakini kama Roho Mungu kakwambia wewe mwenyewe peke yako, yabidi ufanye wewe mwenyewe, usiinvolve familia nzima kufanya kitu ambacho unataka Roho Mungu amesema ukifanye. Unapo involve familia nzima ni kwamba wewe sasa unajikuta unafanya tofauti na unaweza ukapata vita kubwa sana, kwa sababu sio kitu ambacho Roho Mungu amekwambia ufanye, umefanya wewe mwenyewe, sio Roho Mungu amesema ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Tukiangalia kwenye ile mfano Matendo 13:2 mpaka 3, tunaona wanafunzi wa Yesu walipokuwa wameanza kazi, walikuwa wakiwa katika sana mifungo. Ndio maana siku, sio kwamba neno la Mungu linasema kuna siku Roho Mtakatifu alisema anzeni kufunga. Anasema walipokuwa wakifunga na kuomba. Na maana walikuwa katika constantly katika mifungo. Kwa hiyo walikuwa katika mfungo, walikuwa wanafunga na katika maombi. Walipokuwa katika maombi ndio Roho Mtakatifu akawaambia nitengeeni fulani na fulani. Kwa kuna mambo fulani, breakthrough kubwa zinaweza zikatokea katika kufunga na kuomba, na kufunga na kuomba kwa usahihi. Sababu katika kufunga na kuomba kwa usahihi, yani unapofunga na kuamua kumgeukia Mungu, unapoenda katika toba, Kwa sababu Mungu anapenda sana toba, anataka sana rehema, anataka sana toba. Unaanza kuingia katika toba, katika shukrani. Hayo ndio maombi sasa yanatakiwa kukaa na Mungu wakati wako wa mfungo. Wakati wako wa mfungo ni wakati mzuri wa kutoba. Toba kwa ajili yako, toba kwa ajili ya familia, toba kwa ajili ya nchi, toba kwa ajili ya mtaa wako, toba kwa ajili ya kuna mambo mengine yanaweza kazuiwa tu kwa sababu ni ya mtaa unaoishi. Yaani kuna vitu vyako vinaweza vikazuiwa kwa sababu ya huko mtaa uliopo umezidi kuwa na maovu. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa na kampenyo fulani pale sasa. Kwa hiyo Roho Mungu anaweza kukuongoza uingie katika toba kwa ajili ya mtaa, uingie katika toba kwa ajili ya familia yako, uingie katika toba kwa ajili ya nyumba yako au sehemu unayoishi pale kwenye majirani zako unaoishi nao. Wengine wanaishi na ni wapangaji, wanaishi na wapangaji wenzao. Mungu anakuongoza kwenye hapo kwenye hao wapangaji wenzako. Fanya kitu fulani. Hebu anza kumleta mtu fulani kwenye maombi. Hebu omba. Tubu, omba rehema kwa ajili ya ile eneo. Omba rehema kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakuwa anakuongoza kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kujikana, sacrifice niliyoongelea sasa hapo. Kuna kujikana kwa kufunga nimesema, alafu kuna kujikana kwa sababu ukifunga unaukana mwili uli, si ndio maana yake hiyo? Kwa hiyo kuna kitu kingine, kutoa mwili wako kwa kuzikana anasa za dunia. Kwa hiyo unaukana mwili wako kwa kuachana na anasa za kidunia. Hivyo ni vitu ambavyo unaenda kujikana, unajikana. Tukiangalia kwenye ile Warumi 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kwa hiyo tunapo sacrifice miili yetu tunakuwa katika ibada. Sio kama unanielewa? Yaani unapo sacrifice mwili wako unakuwa katika ibada. Vile vile unavyoutoa mwili wako uende kufanya mambo machafu unakuwa katika ibada. Sasa inategemea uko katika ibada na Roho Mtakatifu, uko katika ibada na mapepo. Kumbuka kuna watu ambao wewe ukienda kwenye kufanya zinaa wao wanatajirika. Yaani wakati mwingine anatakiwa uwe na hasira kwamba sitaki kutajirisha mtu. Yaani wewe unapoenda kule unazini na mtu, unafanya nini sexual nini inaitwa immorality na mtu. Kuna mtu fulani anapata hela kwa sababu ameenda kukabidhi maungo yako. Amekabidhi maungo yako kwenye madhabahu za giza. Wakiswitch on kule, wewe tayari huko umeshaenda wapi? Umeenda wapi? Yeye anaingiza hela. Na akiingiza hela ujue wewe ndo unakosa hela. Yaani ile 10,000 aliyokuwa, yani ndio maana tunaambiwa kwamba tuishi maisha ya kuukana mwili kwa habari ya zinaa, kwa habari ya uzinzi, kwa habari ya uasherati. Labda niongee na vijana, maana leo asubuhi nilikuwa natafakari hilo jambo ambalo nilikuwa nasema nimekumbuka tena sasa hivi inabidi niliseme. Niongee na vijana wote wa kiume na mabinti wa kike. Unajua kijana, sijui nisemeje. Kuna vijana huwa wanakuwa kama sijui ni wanaogopa majukumu. Kwa hiyo akiona amekuja mwanamke ana umri na rika kama la mama yake, ana pesa, ana gari kubwa, anafanya kazi nzuri, anaambia kaka, kijana wangu, sielewi hata wao wanasema nini lakini mwisho wa siku inaishia kuwa na intimacy na yule mama. Akishamaliza anakupa shati jipya, kupa suruali, kupa 200,000, anakupa 2,000,000. Wewe unafurahia zile milioni zako mbili, anakupa gari yake ukazunguke zunguke nayo na unafurahia tu. Mwenzako anafanya ibada. Yaani sio kwamba anapenda kufanya vile na wewe. Anafanya ibada. Yaani nafsi yako anaichukua anaipeleka kuzimu. Anapokuwa anakuwa na wewe anachukua nafsi yako anaipeleka kuzimu. Yeye huku anafaidika, anapata pesa. Kama ni yeye, yawezekana ni yeye ndo anafaidika anapata pesa, au yeye pia anatumika pia kama agent Kwa ajili ya mtu mwingine kupata pesa. Yaani anatumika kama chombo, kwamba yeye ndio anakuwa anatafuta watu, yeye ndio anakusanya, alafu anapeleka, alafu ni kama anauza. Yeye ana faida yake ni kupata cheo kuzimu, yeye ndio anaona ndo faida kwake. Lakini mwingine anakuwa yeye ndio anapata ule utajiri, kwamba akikupa milioni 2 ujue kuna milioni 2, milioni 200 amepata, na hizo milioni 200 ni za kwako wewe. Yaani wewe ilikuwa baada ya miaka 3 au 5 uwe tajiri mwenye thamani ya milioni 200. Sasa kwa kutoa mwili wako kwa dakika moja au kwa mwezi mmoja umekosa ile milioni yako 200. Ukaona shati lina thamani sana, ukaona kama ile milioni 100, milioni 2 uliopewa na thamani sana, lakini kuna vitu ambavyo umekosa vingi sana. Kwa sababu ndo maana tunaambia hiyo ni dhambi ambayo inaungamanisha nafsi, na ikishaungamanisha nafsi hiyo inakuwa sasa ni ibada, na hiyo ni ibada ya sanamu, tunaisema ni idolatry. Yaani kuna adultery, uzinzi, afu kuna idolatry, yani kufanya sanamu, ibada ya sanamu, ambacho ni Mungu anachukizwa sana na ibada ya sanamu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, kuna mambo fulani yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokuwa sasa uko katika mwili wako umeweka katika utakatifu, unakuwa constantly katika ibada. Yaani sio kwamba lazima kila saa nianze kusema ninakuabudu Bwana, ninakuinua Bwana. Ule utakatifu nilio nao unamkaribisha Mungu kila wakati, niko kwenye ibada na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile namna ya kutoa mwili wako na kusacrifice, na nasema ni sacrifice sababu sio kitu rahisi. Yaani sio kwamba ni kitu rahisi kwa kweli. Kuna vitu unaweza ukakaa mpaka wakati mwingine mtu anaweza akalia akasema mimi ingekuwa lakini sio kitu rahisi. Unajisacrifice. Na unapojisacrifice kuna faida kubwa sana unaipata. Na ni wakati ambao ukiwa unataka kuomba prosperity, yani kuomba utele, mafanikio, unaomba. Ni wakati ambao unatakiwa kuomba, hutakiwi kuogopa. Yani sisi Wakristo au watu wa Mungu au walokole hatukuumbiwa tuwe maskini. Kwa hiyo ndio wakati hata wewe unaweza kuomba kwa habari ya prosperity na ukapata, kwa sababu hao wanaoomba wanaopata utajiri wanaopata katika uchafu. Sasa wewe unapokuwa katika usafi na wewe unatakiwa kuwa na kuchukua hiyo fursa ya kuomba kile ambacho unakitaka Mungu akupatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kuna dhabihu ya sifa. Sifa ni dhabihu. Sifa kwa Mungu ni dhabihu, kwamba unajitoa, unatoa dhabihu ya sifa mbele za Mungu, sacrifice ya kukaa na kumsifu Mungu tu. Kuna wakati unashawishika kuomba, mambo ni magumu, unashawishika kuomba, lakini unasifu. Hiyo ni sacrifice pia, ni dhabihu, ni sacrifice. Kwa hiyo hizo ndio sacrifice ambayo ukisoma kwenye ile utaiona kwenye ile Waebrania 13:15. Hivyo unajua unapomsalimia mtu Bwana Yesu asifiwe, uko katika sifa. Unaelewa hiyo? Hivyo unajua unapomwambia mtu Bwana Yesu asifiwe, uko katika sifa. Lakini ni makanisa mangapi sasa hivi inasema Bwana Yesu asifiwe? Wanasalimiana Bwana Yesu asifiwe. Okay. Neno shalom ni kumtakia mwenzako amani, na ni neno zuri na ni jema sana, wala sio baya. Ni neno ambalo liko kibiblia kabisa. Lakini neno shalom lime take over. Ile Bwana Yesu asifiwe hatuisikii tena. Why? Why? Kwa nini mtu anaona nikisema shalom it is much better than Bwana Yesu asifiwe? Yani niko na wenzangu pale, bora niambie tu shalom. Watu wanakutana club wanaambiana shalom shalom. Kwa nini sio Bwana Yesu asifiwe? Kwa sababu ni sifa. Ni sifa. Unapomwambia mtu Bwana Yesu asifiwe, hebu watu tuanze kusalimiana Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tuache kusema shalom, tuendelee tumwambie mtu, ukisema kwa unaanza kusema shalom, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Tena ukimwona mwenzako ndo yuko pale kwenye meza ya wengine wamekaa na kunywa pombe, piga Bwana Yesu asifiwe kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe pendwa. Akikunyamazia basi. Lakini sifa imeenda. Na kama sifa imeenda, lazima kuna kitu kitafanyika pale. Kuna conviction. Atajisikia. Mimi nakwambia, ukienda kumwambia shalom shalom, anaiona sawa. Ukienda kumwambia Bwana habari yako nzuri nini basi. Lakini nenda pale mwambie Bwana Yesu asifiwe. Lazima kutakuwa na badiliko fulani. Lazima kama yuko katika dhambi kuna kutaingia hukumu ndani yake na conviction ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hata kusema Bwana Yesu asifiwe ni sifa na ni ibada mbele za Mungu. Kuna mahali fulani nilikuwa nasikia clip fulani hivi, nilikuwa sielewi kuhusiana na hao watu na ibada zao. Kumbe kuna salamu yao wakisema ni ibada. Ile salamu ile ambayo kuna Wakristo wameingiwa na nani? Mimi nasema wameingiwa na pepo. Yaani wewe ukiwa unawasifia watu wa watoto wa mama mdogo, wewe umeingiwa na pepo. Yaani nikikuona tu unasifia watoto wa mama mdogo jinsi gani wanafanya ibada zao kwa weredi sana kuliko sisi, wewe umeingiwa na pepo. Kwa sababu hutaki kufanya hivyo. Yaani sasa na mimi nikatoka nikaanza kusifia jinsi mganga kienyeji anavyofanya kazi yake kwa weledi. Anafanya kazi yake kwa weledi. Mtu ambaye anaenda anakabwa na majini ili akafanya ibada kweli? Hiyo ni ibada. Sasa ile salamu wanayoitumia kina mama mdogo, watoto wa mama mdogo, kumbe ni ibada. Kwa hiyo wewe unasherehekea sana ukisalimiwa ile. Kuna mwingine anasema bwana, ile ni salamu tu ya kawaida. Ile ni salamu tu ile ya kutakiana tu amani. Sio salamu ya kawaida tu ya kutakiana amani. Ile ni salamu ambayo ipo kwenye kitabu. Ipo kwenye kitabu. Ni lugha ndio, lakini ni lugha ambayo imetoka kwenye kile kitabu chao. Kuna Kiarabu afu kuna lugha nyingine. Sasa ile lugha nyingine ndio imechukuliwa, imekuwa imeingizwa kama vile ambavyo Kiswahili chetu kimechukuliwa kutoka kwenye lugha mbalimbali. Kwenye Kiswahili chetu kuna Kiarabu ndani, kuna Kiingereza, kuna kisijui Kireno, kinini, vimo humu ndani katika Kiswahili. Vimechukuliwa maeneo mengi tofauti. Kwa hiyo inakuta ile lugha nayo imeingia kule. Haleluya. Kwa hiyo wenzetu ile nayo ni sifa na ni ibada. Na wanahesabu kama moja ya sijui ni nguzo, sijui ni ibada. Yaani anavyozidi kuisema anazidi kukaa na ibada. Kwa hiyo anapozidi kukusalimia na wewe anazidi kushirikisha na wewe uingie katika ile ibada pamoja naye na umsifu Mungu wake. Kwa hiyo na wewe imarika katika ibada, katika hii hivyo umeshawahi kuona unapigiwa simu from nowhere. Ukishapigiwa simu namba ngeni, ukipokea tu unaisikia ile salamu kwa mara ya kwanza. Usiitikie baba. Ukishaitikia tu umeingia katika ibada, na kama kuna kitu anataka kukifanya kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia mawasiliano anakifanya. Sasa usipoitikia mara ya kwanza, mimi kuna nimesha kupigiwa hivyo kama mara mbili au mara nyingi, sio mara mbili, mara tatu. Na akinipigia mtu tu akianza kunisalimia ile salamu, aidha nimenyamaza au nimwambia Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna shida? Bwana Yesu asifiwe. Haitikii. Sasa kama yeye haitikii, kwa nini mimi niitikie? Bwana Yesu asifiwe, haitikii. Nakata simu. Sema okay. Wrong number. Hallelujah. Kwa hiyo tukae sana katika kusifu. Tukae sana katika kumsifu Mungu. Kwa hiyo hizo ndio sacrifice ambazo unatakiwa kutoa. Hizo ndio sadaka za kujimaliza. Sadaka ya kwanza kujimaliza ni wewe kufunga na kuomba. Sadaka ya pili ya kujimaliza ni mwili wako. Sadaka ya tatu ya kujimaliza ni dhabihu ya sifa. Hizo ndio sadaka zako za kujimaliza. Najua umeshaambiwa sana kuhusu sadaka ya kujimaliza, sadaka ya hela. Sadaka tunatoa Na hiyo ndo naenda kuongelea hiyo pointi ya nne. Pointi ya nne ya wewe kuimarisha ukaribu na mahusiano yako na Mungu ni kwa njia ya sadaka. Lakini sijasema kwamba okay, ni kwa njia ya sadaka, nitaingia hapo. Zipo sadaka za aina nyingi, na sadaka ambayo inaweza ikakukaribisha ikakufanya uwe na ukaribu na Mungu ni ile sadaka unaitoa kwa sababu ya pendo ulilonalo na Mungu. Pendo ulilonalo na Mungu. Yaani mimi ninaenda namtolea Mungu, naambia Mungu, yaani kwa sababu ile pendo nilonalo ndani yangu na Mungu, naenda kumpelekea sadaka. Na nasema Mungu, nipeleke wapi? Hii gauni naona naenda kumfaa mtumishi wa Mungu. Hili koti litamfaa mtumishi wa Mungu. Naliwekea mikono, naomba Baba katika, na mimi ndio huwa nafanya hivyo. Ninapoenda ndani mwangu nimesikia kupeleka kitu kwa mtumishi wa Mungu. Either imekuwa iwe ni nguo. Mara nyingi Mungu anaweza akaniongoza kwa habari ya nguo. Lazima niziombee zile nguo. Lazima niseme neno, sio neno kwamba yani nipate hela kwa sababu kapokea. Yaani lazima niseme neno kwenye zile nguo kwamba huyu mtumishi atakapovaa hii nguo itokee 1 2 3. Mtumishi atakapovaa hii nguo, atakaposimama madhabahuni itokee miujiza. Atakapovaa hii nguo, yani ninasema nafu napeleka ile kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni pesa, yani vile Mungu atakavyoniongoza kufanya, nafanya. Kwa hiyo unafanya na unatoa sadaka kwa sababu ya upendo ulionao ndani. Sio sadaka ya kukuumiza. Ukitoka hapo huna hela hata ya nani, ya usafiri, ya kurudi nyumbani, huna, umejimaliza. Alikuwa Mungu huyo? Hakuwa Mungu. Kwa sababu baadaye matokeo ya pale itakuwa imeingia hasira, manunguniko. Kitakachokufuata wewe ni kuvamiwa na nguvu za giza, na umaskini wako utazidi kuwa zaidi na mara mbili zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye utoaji Mungu anaangalia moyo wa mtu yule anatoa, lakini sio moyo tu. Unajua mara nyingi tunaweza tukawa tunatoa sadaka kanisani kwa sababu ni system iliyopo katika ibada kwamba ikifika saa fulani tunaenda tunatoa. Sasa katika ule utoaji kuna wale ambao wanajiconnect haswa haswa, na anapoenda kutoa kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna wengine sio kila wakati, hata huyu anayejiconnect sio kila wakati atajiconnect. Kuna siku anaamka tu kwenye benchi, kwa sababu kuna wengine wanaenda kutoa sadaka, asije akaonekana yeye peke yake kakaa, labda hana hela. Kwa hiyo anatoka anaenda anatoa, hakuna kinachotendeka pale. Lakini utoaji sahihi ni ule ambao umeutoa kutoka moyoni na sio kwamba umetoa mabaki. Yaani nikisema mabaki namaanisha hivi, wewe umepata mshahara wako wa milioni 1 kwa mwezi. Baada ya ile milioni 1 kwa mwezi ukaanza kuitenga hapa 400,000 naipeleka kwenye ada, 300,000 napeleka kwenye matumizi ya ndani, 100,000 napeleka kwenye bili, 100,000 nyingine naenda kununua nguo zangu, shilingi 50,000 naeka akiba. Yaani hapo katika akili yako hakuna kitu kinaitwa sadaka, hujatenga kabisa sadaka. Sasa unapoenda kuitoa ile sadaka ni mabaki, kwa sababu haiko kwenye akili yako, haiko kwenye akili yako. Lakini unapokuwa na ipo kwenye akili, unasema nimepata milioni 1, nikishapata milioni 1 naanza hii 100,000 ya Mungu. Nimeshatoa, natoa, nimetoa sehemu ya 10 ni ya Mungu. Nimebaki hii hapa 900,000, naanza kuipangia, nitatoa hivi, nitatoa hivi, afu hii 200,000 nitaitoa, itakuwa naiweka sadaka, itakuwa ni ya kwenda kutoa sadaka. In case sitakuwa natoa hii, kama nikitoa kubwa zaidi ya hapo sawa, lakini nimeshakuwa nimetenga kwamba hii nitaitoa kwa ajili ya sadaka. Lakini unapoenda kutoa mabaki na kuwa hujatoa kwa usahihi, kama vile ilivyotokea kwa yule mama mjane. Ukiangalia kwenye ile Marko 12:41, kuna yule mama mjane ambaye matajiri walikuwa, Bwana Yesu alikuwa amekaa hekaluni anaangalia watu wanavyoenda kutoa sadaka, anaangalia wanavyoenda kutoa, wanavyoenda kutoa. Matajiri walikuwa wanaenda wanatoa hela kubwa kubwa, Wanatoa kama ni 100,000 matajiri, 20,000, 30,000, elfu ngapi wanaenda wanatoa. Lakini akatokea mama mmoja ambaye ni mjane. Mjane hana mume, na kama hana mume ina maana hana mtu wa kumsapoti. Kwa hiyo hela aliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo, alikuwa na senti, akaenda kutoa. Bwana Yesu akasema katika wote hawa aliyetoa kingi ni huyu mjane. Kwa nini ametoa kingi? Kwa sababu wale matajiri waliokuwa wanaonekana wanatoa laki laki walikuwa wanatoa tu mabaki ya ile hela yao, kwamba imebaki hii hela nifanyie nini? Ngoja niitoe tu. Yaani sio hata ile hela kwamba labda nitamnunulia ice cream mtoto, labda nisimnunulie leo ice cream mtoto nimtoe ile. Yeye tayari umesha sacrifice. Ni ile ile ambayo imebaki, ile ambayo huna kazi nayo, ndio alikuwa anaitoa. Kwa hiyo akasema huyu hapa, huyu ambaye ametoa kile chenye thamani ndio amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inaimarisha uhusiano wako na Mungu na inaweza ikaprovoke anointing. Sadaka ina provoke anointing. Sadaka ina provoke kitu. Yaani unapopeleka sadaka unasema kwamba naenda kumpa mtumishi wa Mungu sadaka hii. Maombi utakao kula, atakuombea usiku wa manane, ataamka. Atakuombea kwa sababu ni sadaka yako. Kwa sababu umeugusa moyo wake. Kwa hiyo na Mungu naye unakuwa umeugusa moyo wake vivyo hivyo. Sababu sadaka zetu sio kama unaenda unazitupa hivi mbinguni. Unapopelekea, amekaa magoti kwa Mungu, anaambia Mungu, naomba nisaidie. Ili kanisa sasa hivi kodi inaisha. Mungu tusaidie. Hatuna hiki, hatuna hiki, niwezeshe tupate hiki, tupate hiki, mambo yakae sawa sawa. Alafu wewe unapotoka kesho hana ada ya mtoto, anadaiwa 300,000. Unatoka unasema Mungu, kuna hii 300,000, nataka niende nikambariki mtumishi wa Mungu. Unaenda unapeleka Mungu, unasema mtumishi wa Mungu, nimekuja kukubariki kwa hii hela. Uta provoke kitu fulani kwa Mungu, kwa sababu yule mtu ataenda ataomba sana na Mungu atasikia maombi yake, kwa sababu atakuwa anaweka reference ya hii sadaka na Mungu atasikia maombi yake. Na lengo la sadaka ni kufungua mambo ya kiuchumi, kwa sababu unaambiwa toa utarudishiwa, kipimo cha kusukwasukwa, kushindiliwa, kumwagika. Watu ndio wataweka katika mifuko yako. Kwa hiyo ile namna ya kuweza kumbariki na yule mtu kusema jambo kwa Mungu, kwa sababu yeye ni yuko karibu na Mungu. Kwa nini nasema yuko karibu na Mungu? Kwamba neno la Mungu linasema kwamba watumishi wangu nitawazunguka kwa moto. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, tunapomtumikia Mungu, Mungu anatuzingira kwa moto. Sasa unapozingirwa kwa moto ni nini? Ni Mungu ndiye amekuzingira, kwa sababu yeye ni Mungu moto ulao. Kwa hiyo wewe ukaribu wako na Mungu ni mkubwa kuliko yule asiyemtumikia Mungu. Sio kama umenielewa? Yaani ukaribu wako na Roho Mtakatifu ni zaidi ya yule ambaye hamtumikii Mungu. Sasa ni kwamba yeye hana Mungu, hana ukaribu na anao, lakini tunatofautiana lazima. Na tunatofautiana hata kwenye utumishi pia, kwa viwango, namna tunavyomtumikia, namna tunavyojitoa, bado tunatofautiana na ule moto uko kwa kiasi gani na uko karibu kwa kiasi gani. Kuna levels katika kila jambo. Hata katika ukaribu na Mungu kuna levels. Sisemi kwamba nimemtumikia Mungu kwa kuna ambaye anamtumikia Mungu sio kwa uwazi, anamtumikia Mungu kwa siri. Mimi namtumikia kwa uwazi, unaniona kwenye YouTube, namtumikia kwa uwazi, unaweza ukaniona niko sehemu fulani nahubiri, natumika kwa uwazi. Lakini kuna yule ambaye hawezi kutumika kwa uwazi, yuko chumbani kwake anaomba, anamwombea mtumishi Vero. Kila siku anaomba kwa ajili ya mtumishi Vero. Mimi huku naendelea kumshukuru Mungu kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu ya jambo fulani. Kuna mtumishi mmoja yuko chumbani kwake kila usiku anaamka saa 9 naomba. Yule naye anamtumikia Mungu lakini hatuoni. Sasa Roho wa Mungu anaweza akakuongoza kwa habari ya kwenda kupeleka kitu fulani kwa mtu ambaye unaona hatumiki madhabahuni, lakini na Mungu, Roho wa Mungu anakuongoza kumpa kitu fulani. Unatoka unaenda unampa, unashangaa mambo yako yanafunguka. Kwa Kwa sababu akitoka yeye anaenda kumgusa Mungu fast, anamwambia Bwana Yesu, naomba mbariki, angalia huyu, angalia huyu, angalia huyu. Unajikuta pengine wewe hata ndio kwanza jana ulienda kuna nini? Ulienda kula kwa boyfriend. Afu unashangaa kesho kutwa umepandishwa cheo. Mungu anaanza kukuhambo. Unaanza kulia. Baba, nisamehe. Najua nilikukosea, lakini umenipandisha cheo. Lakini ni kwa sababu ya ile sadaka yako ambayo ulitoa kwa mtumishi fulani, akaenda kusema neno fulani, Mungu, rehema za Mungu zikaingilia kati, kwamba licha ya unyonge wako na udhaifu wako ulionao na matakataka yako uliyoyafanya, naenda kukubariki. Afu nikisha kubariki naweka conviction. Yaani hiyo ndo baraka ya Mungu ilivyo. Yaani baraka ya Mungu haijagi tu hivi hivi, yani anakubariki afu anakupa conviction. Kama ulikuwa ukifanya kitu ambacho sio sahihi, anakupa conviction, unaanza kujisikia, unaanza kutubu, unaanza kufanya nini? Unaanza kumshukuru Mungu. Inakuwaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda pointi yangu ya mwisho ambayo inatupa na kutusogeza karibu na Mungu. Na pointi hii ni upendo. Upendo unatusogeza sana na unaimarisha mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu Mungu yeye karakta yake ni upendo, na Mungu ni pendo. Karakta ya Mungu ni upendo, kwa sababu yeye alitupenda, ndio maana akamtoa mwana wake mpendwa, mwana wake pekee, afe msalabani kwa ajili yetu, kwa sababu ya pendo. Lakini Bwana Yesu anasema ninawapa amri kubwa, na amri yenyewe ni hii, upendo. Na upendo huu ni kumpenda Mungu kwanza. Kumpenda Mungu kwanza kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Pili, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako ni huyo mtu tu unayemuona hapo barabarani. Huyo ni jirani yako. Jirani yako ni yule ambaye unamuona umekaa naye pembeni kwenye hilo basi, kwenye daladala, huyo jirani yako. Nasema show love. Onyesha upendo kama unavyopenda nafsi yako. Vile ambavyo unaona kwamba siwezi kuifanyia nafsi yako, ndivyo ambavyo hutakiwi kufanya kwa mtu mwingine. Huo ndio upendo. Yaani hiyo ndio short statement ya upendo. Kwamba vile ambavyo napenda kwamba niifanyie nafsi yangu, basi naweza nikamfanyia na mtu mwingine. Vile ambavyo naona sipendi nafsi yangu niifanyie, basi nisimfanyie mtu mwingine. And that's the definition of love. Na hiyo inaanzia kwa Mungu kwanza, kwa kumpenda kwa moyo wako wote. Na unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, inamaanisha hutataka kumuudhi. Hutatamani kumuudhi Mungu. Ina maana utalifuata neno lake vile ambavyo linazungumza, vile ambavyo linasema. Utafuata sawa sawa na neno lake, utaenda sawa sawa na neno la Mungu linavyozungumza. Kwa hiyo utahakikisha kwamba hata kama umemkosea Mungu uko tayari kutubu. Hivi umeshaona watu ambao wanapendana, mume na mke, wachumba, yaani unakuta mtu amemkosea mwenzake kwa sini bahati mbaya, na anaomba msamaha mpaka analia mpaka anapiga magoti kwa sababu ya upendo. Sio kwa sababu labda kuna kitu anamfanyia sana, kwa sababu anampenda, hapendi kumuudhi. Kwa akiona amenuna anajisikia vibaya. Kwa hiyo ndio kuna ule upendo ambao tunampenda, ndio upendo wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa na ule upendo wa Mungu wa namna hiyo, tunatumika na tunamtumikia Mungu kwa sababu ya pendo. Kwamba unakaa unafikiria, mimi kuna siku nilikaa nikafikiria nikawaza, nikasema Mungu Baba, nikaanza kuhesabu hivi duniani tuko watu wangapi, na katika hawa watu wanaoabudu sanamu ni wangapi, wanaoabudu mashetani, alafu kuna Waislamu, alafu kuna Wakristo. Sasa nakuja kwenye ile kundi la Wakristo. Sasa ukiachia hawa sasa ambao nimewatoa, kuna kundi la Wakristo. Kwenye ile kundi la Wakristo kuna Wakristo ambao wamempokea Kristo, wameokoka, alafu kuna Wakristo ambao hawajaokoka. Alafu kwenye hili kundi la waliookoka hawa kuna waliomaanisha na kuna ambao hawajamaanisha. Alafu kuna kundi hili la waliomaanisha, kuna ambao wamelegea, yani wameamua tu kwamba yani sisi hapa sisi tumeamua tu liwe na liwe, tunatenda dhambi, hatutendi, Si basi tu Mungu tu mwenyewe atatutetea. Afu kuna waliobaki ambao ndio wakujikana na ndio ambao wanaenda mbinguni. Sasa chukulia ni chungwa, umelikatakata mara ngapi? Yaani kuna zile hesabu zile ambazo tulikuwa tunazifanya tulipokuwa wadogo, unaenda unachora chungwa au unachora mpira, afu unaanza kukata nusu, unakata kipande hiki, unakata kipande. Sasa fikiria unakata, hii ndio dunia sasa, umekata kipande cha waabudu sanamu umeweka hapo. Au inamaanisha kwamba hao hawataiona mbingu hao. Sio wa Mungu hao. Shetani kajivunia. Ushakata kipande kingine, hao shetani kajivunia. Na Waislamu hao tayari shetani kashajivunia. Umekuja kwa Wakristo, kuna waliookoka, hao waliobaki shetani kashajivunia. Katika hao waliookoka kuna ambao wameamua tu kufanya mambo yao wanaojua wao, hao tayari shetani kashajivunia. Sasa kile kipande kilichobaki nikasema, Mungu, yani haya pekee ndio atakuwa mazao yako. Kuna kazi kubwa. Kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwanza kuna kazi kubwa ya kufundisha neno la kweli la Kristo. Hiyo ni kazi kubwa ya kwanza, ili kumletea Mungu matunda, ili kumletea Mungu mazao. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Ni kweli tunahitaji kufanikiwa, sawa, lakini lazima uambie watu kwamba tafuta ufalme wa Mungu utayakuta hayo yote. Yaani katika kule tunakowafundisha watu kwa habari ya mafanikio, tuwafundishe ya kwamba usipoishi kwa kumwishia Mungu maisha yako, hautapata hivyo vitu. Lakini ukifundisha formula tu, watu wanakuja wanaondoka kama walivyo. Yaani mtu akishatoka pale kanisani tayari ameshamtext boyfriend, anatoka anamwai. Watu wako katika kwenye praise and worship, wakitoka hapo wameshatamaniana yani. Kwa sababu katika ibada sio nisemeje yani. Kuna wakati watu wako katika pale ibadani lakini wanawish, wanatamani atokee mtu. Kuna mtumishi mmoja hivi alishawahi kuniambia akasema, mimi nilikuwa nikimsikiliza mtumishi fulani hivi najikuta yani nabadilika, lakini nikishaanza kumsikiliza najikuta narudi kwenye zinaa, kwenye uzinzi. Kwa nini? Alikuwa akimsikiliza yule mtumishi anapata conviction. Na kuna watu wanawish, wanatamani mchungaji wao akemee dhambi. Wao ni wa dhambi, lakini anatamani mchungaji akemee dhambi ili kwamba amsaidie asiende kufanya dhambi. Yaani yuko katika kifungo cha dhambi. Na leo wewe ambaye uko katika kifungo cha dhambi, yani sio kwamba ni unapenda kufanya, upendi, ila ni kifungo. Kwa hiyo unatakiwa ufunguliwe, Mungu aende akakufungue. Na hivi unavyosikiliza sauti yangu leo, Mungu anaenda kukufungua katika jina la Yesu. Mungu akufungue na kuondoe katika hizo tamaa katika jina la Yesu. Inaonekana na inaonekana kabisa kwamba kila ukienda kwenye hilo jambo umelifanya, ukirudi unajuta, unalia ndani yako, unatubu, kwa sababu ni kifungo, umefungwa kwa sababu nafsi yako iko mahali fulani. Kwa hiyo huwezi kufurukuta. Ufurukuti kwa sababu kuna mahali wamekubeba, kuna mahali wamekuweka, kuna mahali nafsi yako iko kwa mtu fulani, ushajiungamanisha mahali fulani. Kwa hiyo unatumika kwa namna hiyo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akakufungua siku ya leo. Mungu akakutoa hapo ulipo, akakutoe kwenye hiyo hali ya kupenda fedha. Unajua kuna mtu anapenda fedha kuliko kitu kingine chochote. Na ni kupenda fedha kwake yuko radhi amfanyie mtu mwingine hila apate pesa. Sasa hiyo sio sahihi. Kupenda, unaweza ukapenda fedha sawa, lakini kupenda fedha kiasi cha kufanya dhambi, hiyo sio sahihi. Na leo Mungu aende kufungua katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukutoa hapo ulipo katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukuondoa katika hivyo vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uende ukapokee huo uponyaji wako, ukapokee deliverance siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anaona kwamba uko katika teso, uko katika kifungo fulani. Yaani unaona kama vile sasa ninaenda kumwambia nani kwa habari ya hili jambo, kwa sababu nikishalisema hakuna atakayenielewa. Kuna watu naweza nikasema akanihukumu, kuna mwingine naweza nikasema ndio akaniondoa kabisa katika leri.
Ninaenda kwa nani? Nimeshazungumza na Mungu sana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo pokea ukombozi wako, ukauone ukombozi wako siku ya leo na ukapone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikarabashatakasaya bashatakasa. Mungu akakuonekanie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba pendo la Mungu likaingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuangalie kwenye Marko 12:33. Tunamaliza Marko 12:33. Neno la Mungu linasema na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani yako kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Umeona huku nimezungumzia kwa habari ya sadaka, kwa habari ya dhabihu kwamba zinaleta ukaribu na Mungu na pia zinajenga na kuimarisha mahusiano na Mungu. Lakini katika yote upendo ndo number one. Nimeweka pointi ya mwisho, lakini upendo number one. Nimeweka mwisho ili nipate kuweka msisitizo kwamba katika yote upendo ndio namba moja. Kumpenda Mungu kwa akili yako, ufahamu wako, mawazo yako, nguvu zako zote, yani your whole self, unampenda Mungu. Na unapompenda Mungu unamaanisha hutaki kumuudhi Mungu. Unataka kuyafuata mafundisho yake, unataka kuyafuata maagizo yake, unataka umwabudu yeye, unataka ukaribu na yeye, unatamani ukaribu na yeye. Ndio maana ya kumpenda Mungu. Wale ambao wanapenda waume zao, wanapenda wake zao, so wanapenda ule presence. Upendo ukishaanza kuondoka, si pale unamuona mwenzako kama mbuzi. Yaani akikaa kwenye kochi anakaa kama mbuzi, kakaa kwenye kochi kama mbuzi anatafuna majani leo kwanza ndivyo kaa pale. Yaani upendo umefanya nini? Umeisha. Lakini ule upendo ukianza pale mwanzoni, yani unaona mwenzio kama yani hakuna kitu chochote hapa duniani kama huyu. Yani wewe yani mpaka unawaambia kila mtu, jamani, sijawahi kuona mwanamke kama huyu. Alafu wengine tukimwangalia, wewe unasema wow, yani sijawahi kuona handsome boy kama huyu. Lakini wengine tukimwangalia tunaona ana chogo. Wengine tukimwangalia tunamuona kama vile jicho limeenda upande, lakini wewe huoni kwa sababu ya love ime blind. Sasa ule upendo unaokufanya sasa uende utamani ukae karibu na ule mtu kila wakati, utamani uongee naye kila wakati, mchati, muongee kila wakati, mseme mtu, mfanye si kitu gani. Yaani ule upendo ambao unatamani mle pamoja, yaani ukila hiki kijiko unatamani akishamaliza hicho kijiko kuchukue ule tumie. Akinywa glasi unataka kuosha, unataka uchukue ile glasi utumie unywe hiyo hiyo. Yaani namna hiyo ule upendo ule upendo nikisema unataka utumie, ina maana you are sharing. Yaani upendo unasababisha wewe ujione nafsi moja na mtu fulani. Kwa hiyo unapokuwa na upendo wa Mungu unatamani uwe mmoja na yeye. Ule ukaribu wa Mungu, uwe mmoja na yeye, uwe na intimacy na Mungu, uwe na mmoja na yeye, unamtamani huyo Roho Mtakatifu. Na unaangalia what does it take to be close to you Lord. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya upendo, na upendo huo ndo unaweza ukasababisha uwe na ukaribu sana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Naamini leo neno la Mungu limekubariki sana kwa habari ya kongamano letu la siku hii ya leo. Na naamini kabisa Roho Mtakatifu ameenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika nafsi yako. Na Roho Mtakatifu ameenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika nafsi yako. Natarajia kuona mabadiliko kwenye nafsi yako. Tarajia kuona mabadiliko katika maisha yako ya kiroho na mahusiano yako na Mungu. Unaenda kuona mabadiliko ya mahusiano yako na Mungu na ukaribu na huyu Mungu. Unaenda kuona mambo makubwa Mungu anayoenda kuyafanya kwenye maisha yako. Unaenda kuona namna ambavyo Mungu anaweza akakutumia hata wewe kufanya jambo. Unaweza kuona Mungu anavyoweza kukutumia hata wewe kwenda kuponya wagonjwa, kuhubiri kwa habari ya neno la Mungu, Nimeongelea hapa kwa habari ya Injili, nimeongelea kwa habari ya watu na roho za watu zinazopotea na nafsi zinazopotea, na kwamba je, Yesu akija kulichukua kanisa lake anachukua watu wangapi? Ndio Injili itahubiriwa kote kote kote, sawa, lakini hawa ambao wameisikia Injili lakini bado hawajaikubali, kwa nini tusiende kuendelea kuwa convince hawa waikubali hii Injili, wampokee huyo Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na hiyo ni kazi yako wewe ambayo unatakiwa kwenda kuifanya, ambayo unatakiwa kwenda kupiga kelele kwa habari ya Mungu na kusema kwamba Yesu yu hai, Yesu anaponya, njoo kwa Yesu, mbingu ipo, jehanamu ipo. Kuna sehemu mbili tu, usipopokea Kristo leo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaenda jehanamu. Yani hiyo ni truth that should be told. Usiwaambie watu kwamba ukija kwa Kristo utapata gari, utapata mali, utapata nini. Hakuna. Lazima uwaambie watu lengo la Kristo kuja kwenye ulimwenguni, kukomboa watu wake na kurejesha mahusiano na Mungu. And that's very important. Na ndio maana unapompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inaingia amani ndani yako. Kwa nini inaingia amani ndani yako? Kwa sababu Mungu ni Mungu amekaa katika amani, utulivu. Ndio kitu ambacho kinaingia ndani, kitu cha kwanza kinachoingia ndani. Haingii gari, haingii nyumba kama kitu cha kwanza. Tukihubiri injili ya hivyo, tutakuwa tumeweka watu wengi kanisani wanaokuja kupokea, lakini hawana badiliko. Mtu ambaye anakuja kanisani alafu akitoka hapo anarudi kwenda kuabudu mizimu, anarudi kwenda msikitini, anarudi kwenda kwenye kuabudu sanamu, huyo sio wa Kristo, huyo ni wa kwako wewe. Hapo umejitwalia client. Kama umejitwalia client sawa, wewe umejitwalia clients wengi kwenye kanisa, wanaweka matoleo, wanaweka matoleo, wanajaza, sawa, wametwaa clients. Lakini umetwaa, je, kuna roho za watu zinazoenda mbinguni kati yao? Zile ziendazo mbinguni, Kristo anasema nawajua walio wangu. Zile ziendazo mbinguni, zile roho ziendazo mbinguni ni roho ambazo ziko katika kunyenyekea. Wamenyenyekea, wametubu, wako pale kwa ajili ya Mungu, wako pale kwa ajili ya kumtafuta aliye hai. Wanalitafuta neno la Mungu, wanataka kulisikia neno la Mungu, na wanataka kila wakati waendelee kukumbushwa kwa habari ya kwa nini ameokoka. Mara kwa mara lazima nikukumbushe kwa nini umeokoka, kwa nini unapaswa kuendelea kukaa na Mungu, kwa nini unatakiwa kuendelea kuwa na uhusiano na Mungu. Lazima watu waendelee kukumbushwa kwa habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni mtu sahihi na unahitajika sana katika ufalme na katika kuifanya kazi hiyo. Nenda kaifanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kaonekanika ukiifanya hiyo kazi, na utaona wema wa Mungu, na utaona Mungu anavyokushindia, kwa sababu umeamua kufanya ya kwake, umeamua kufanya kazi yake. Kwa hiyo Mungu lazima ataweka ule moto na ukaribu utakuwa karibu na wewe. Kila utakachokitamani Mungu anasema kabla hata hujaomba mimi nimeshajua. Ndio maana anasema usijisumbukie na vitu vyote, bali katika yote mfanye nini? Muutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Mtafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hivi vyote tutazidishiwa. Sio kwamba tusiombe, tutazidishiwa kwa sababu tukiomba tutapata. Sio kwamba tu tutakuja automatic, lazima uombe. Sio kwamba nikimtumikia, maana hapo mtu ataanza kusema mbona mimi naonaga ni wainjilisti wengi wana nani, wana mavumbi, wana nani. Umeona? Sasa hujui huyu alianza kumtumikia Mungu katika hali gani na pale yule alipo yuko katika hali gani, na ufahamu wake na uelewa wake juu ya neno la Mungu. Mwingine anafikiria kwamba nikiwa maskini basi ndio utakatifu, lakini utakatifu sio kuwa maskini, utakatifu sio kuwa mchafu. Huo sio utakatifu. Utakatifu ni ndani yako, nafsi yako, roho yako imepatana na Mungu na kila wakati uko karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana siku hii ya leo unapoenda kulitafakari hili neno na unapoenda kumsikia Mungu. Inawezekana wewe hujawahi kuokoka kabisa, au inawezekana umewahi kuzisema hizi sala na umeokoka, lakini wewe mwenyewe unajijua kabisa huu wokovu wangu wala si. Napenda tu kusikiliza mahubiri, lakini naona bado. Lakini kuna mwingine anasema nimeokoka, lakini kuna mahali nilianguka, kuna mahali nilimkosea Mungu. Yaani hiyo iko ndani yako. Hakuna anayekuhukumu, ila kuna anayekukaripia na kukuonya ili urudi katika mstari. Tunapokuwa tukihubiri hatuhukumu, ila tunaonya.
Kitu ambacho mwingine anasema natamani ningekuwa nalisikia hili neno, nisingefanya jambo moja mbili tatu, maisha yangu sasa hivi yangekuwa ya tofauti. Natamani, kuna mtu natamani angekuwa ananihubiria. Kila jambo huwa linatokea kwa sababu zake. Kila jambo, mtu anayekuhubiria kwa habari ya prosperity alishawahi kuwa maskini. Kwa hiyo hataki wewe uwe maskini, anataka ufanikiwe. Mtu ambaye labda alikuwa anakuhubiria kwa habari ya utakatifu, kuna wakati alianguka, alitamani yeye ndio angekuwa katika nafasi ulionayo wewe hapo saizi kuisikia hilo neno, lakini hakupata hiyo nafasi. Sasa si kwamba unahukumiwa, bali unarejeshwa. Tuna neno la Mungu sasa, turejeshane kwa upole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe ambaye unataka kuokoka na unasema nimerudi nyuma, nataka kurudi tena kwa huyu Mungu. Sema na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba rehema. Nimekukasirisha, nimekuudhi, nimekupeleka msalabani tena. Mungu, ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ukafute dhambi zangu zote kwa damu yako Yesu. Ukafute na jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kuandika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Nipe Roho wako Mtakatifu na unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana. Ninaomba nikuombee wewe. Pale ulipo, funga macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu ukarama ndayasaya, unastahili sifa. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma yako. Arebo shatakataya. Kuna mtumishi wa Mungu unasikiliza sasa hivi. Mungu anasema anakupenda sana, usichoke. Umepigwa mahali, Mungu anakupenda sana, anakuona unachechemea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu Mungu bado anakupenda, basi kuna upendo, kuna deliverance. Kwa sababu Mungu bado anakupenda, atakurejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Bwana ukafanye jambo la muujiza kwa ajili ya huyu mtumwa wako. Ninaomba Mungu ukatende jambo la muujiza kwa ajili yake. Ninaomba Mungu ukafanye jambo la muujiza kwa mtumwa wako. Ninaomba Mungu ukamuinue tena. Ninaomba Mungu ukamjaze nguvu zako tena. Ninaomba Mungu mafuta yako yakamiminike tena. Akarejeshwe ule uhusiano na ule upendo wa kwanza aliyokuwa nao kwako Bwana, ukarejee ndani yake kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akatembee katika unyofu wa moyo, akatembee katika kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na karibu tena uendelee kusikiliza neno la Mungu. Tunaendelea na neno la Mungu siku za Jumatano na siku za Jumapili. Mungu akubariki sana. Wewe unayesema nataka kumtolea Mungu, unaweza ukatoa. Namba ziko hapo chini, utaona kuna namba either zitakuwa zinapita hapo au zitakuwa chini ya hiyo video. Kuna sehemu imeandikwa MOA, M O R O, M O R E. Ukibonyeza hapo MOA unaona kuna maandishi fulani na namba za simu. Kama unawiwa ndani mwako kutoa sadaka yako ya upendo, unaweza ukatoa kwa ajili ya huduma ya Mungu. Kuna uhitaji mwingi na kuna mambo mengi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.